Are you ready?
Yes, ndio. Usisahau kuingia katika mitandao ya kijamii Instagram, Sponsor wa Jiji, YouTube, Team Pacha. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.
Kupa kionjo kidogo. Unajua burudani lazima iendelee ili uweze kufurahi na uweze kujua kitu gani basi kinaendelea mahali hapa ndani ya Mkomi TZ. Leo tuko na Team Pacha, tutapiga story moja mbili tatu uweze kufahamu kitu gani wanafanya Team Pacha. Langu jina naitwa Prince Edwin Milinga au kipenda niite mwana mfalme ndani ya Mkomi TZ. Nyuma ya kamera nipo na kamera yangu mmoja hatari sana. Wako kama wote. Wewe tufuatane hadi mwisho afuone kitu gani kinaendelea kufuata, au sio? Bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na Team Pacha. Kama unavyowaona Team Pacha wenyewe kama mapacha, yani wako mapacha watatu. Lakini hapa tuko na boss kubwa. Huyu bwana atakuja kuongea mwishoni kabisa, sio sasa hivi, au sio? Itakuwa poa sana, itakuwa fresh. Lakini kikubwa kati ya yote tunataka tuongee na Team Pacha. Hao wao ni dancers, tunasema watu ambao wanakupa burudani, watu ambao wanacheza, wanaluka, dancers, yani jina ambalo limezoeleka tunasema dancers, au sio kama mkubwa? Wacheza muziki Kiswahili ndio tunataka Kiswahili kizuri ambacho tungeweza kufanya. Team Pacha kama Team Pacha, hilo ni jina la kundi, ndio. Nataka nifahamu kila mmoja mmoja bwana anaitwa nani, unaitwa nani? Hapa ndio bwana nianzie hapa.
Mimi naitwa Fred Busy. Fred Busy ndio jina langu official ambalo nalitumia katika sanaa yangu.
Bwana anaitwa Fred Busy.
Bana, mimi naitwa Shebi Classic, mtoto wa Masaki, siku hizi wanapenda kuniita hivyo. Ndio jina ambalo nalitumia kwenye maisha yangu ya muziki na kila kitu pia. Ndio hivyo. Yeah.
Bwana anaitwa Shebi Classic, mtoto wa Masaki. Hapa tupo Makabe.
Yeah. Naitwa Ino Diesel Sponsor.
Bwana, kama mlivyoweza kusikia au ndo Team Pacha, kila mmoja ameweza kujieleza na kutambulisha jina lake kwamba yeye anaitwa nani. Kama nilivyokuambia, jina langu naitwa Prince Edwin Milinga au kipenda niite mwana mfalme ndani ya Mkomi TZ. Lengo letu kubwa Mkomi TZ kuweza basi kuinua vile vipaji ambavyo vimejificha, na leo hii tupo na Team Pacha. Leo hii tupo Makabe Msakuzi, lakini watoto wa Masaki. Mimi Masaki sipajui sehemu gani bwana, sijawahi kutembea, sijawahi kwenda huko. Unajua tushazoea kwetu kumbezi mbezi nini, inapendeza, inakuwa good sana. Lakini kikubwa leo hii tumekuja kuzungumza na Team Pacha kuweza kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na kitu ambacho wanakifanya, changamoto na kazi ambayo wanaifanya inakuwaje. Labda kabla hatujaenda mbali, Team Pacha kama Team Pacha imeanza lini yani?
Vingi pia venye ugumu, venye furaha, venye amani na shida nyingi. Ndio maana tukapata Team Pacha, tumejua tumeanza toka tukiwa wadogo sana.
Bwana wametisha sana bwana, au kama unaweza kuwa umeweza kuwasikia au umeweza kusikiliza kitu ambacho wameweza kukizungumza kwamba wao muziki wameanza kitambo sana toka wakiwa wadogo na hadi leo hii basi hapo ambako wameweza kufikia. Labda katika kazi yenu ya muziki toka mmetoka Songea mmekuja hapa, najua kuna mambo mengi ambayo mmepitia, kuna mafanikio, kuna changamoto, labda kuna manufaa yote ambayo mmeweza kuyapata kutokana na kile ambacho
manufaa, naweza nikazungumza manufaa ni mengi sana ambayo mpaka sasa nimefanikisha, mpaka sasa nimestay katika kazi zetu za muziki. Tungekuwa hatujapata manufaika na hiki kitu tunachokifanya mpaka sasa, tusingekuwa kama hivi unavyotushuhudia hapa. Mpaka sasa manufaa ambayo tumeyapata, siwezi mengi ambayo tumefanya na tumeyapata na bado anaendelea kufika. Tushapata mameneja kama hivi unavyoona, kama sasa hivi tumekaa hapa kwenye kipindi, tupo na presenter kama hivi, yani ni manufaa ambayo, manufaa la kwanza ndo kama hili hapa, unaona tupo hapa leo tunaojua live kwenye kipindi cha Mkomi TV. Kama hivi taratibu inaanza mafanikio.
Labda na kazi zenu, labda katika kazi zenu mnazozifanya, mnazifanya huwa mnafanyia sehemu gani? Labda huwa mnafanya tu kama watu wengine, labda YouTube, labda muziki ukitoka wa mtu mnafanya, au labda huwa mnafanya sehemu gani, labda kwenye matukio gani gani?
Sisi tunafanya kazi katika matukio tofauti tofauti hapa nchini. Tushafanya kazi kubwa nyingi sana katika hii tasnia ya muziki hapa Tanzania. Sisi tumetembea kama kitu ambacho kikubwa nishatembea mimi kama Fiesta yenyewe, mimi nishazunguka sana mikoa kibao, tumezunguka na Fiesta. Pia kuna issue inaitwa Bagamoyo Festival, zile zote nimemaliza pale. Tumekaa kwanza kwa wasanii wengi kabla ya kujipata kama Team Pacha. Tushakaa kwa kina Sholo Mwamba, kwa tumekaa sehemu baadhi baadhi, wasanii wengi tumeishi nao, tumefanya kazi tofauti tofauti mpaka hapa tulipofika. Makampuni mbalimbali hatuwezi kuyataja, tushafanya kazi kama siwezi kuyataja, kama labda sehemu tofauti tofauti tumefanya kazi mpaka hapa tulipofikia.
Bwana, kama ulivyoweza kusikia kwamba wameweza kufanya sehemu tofauti tofauti, wamesema wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti, na wamefanya sehemu mbalimbali ambazo wameweza kuzitaja kama unaweza kusikia hapa, ambao wamezitaja Freddy Breeze, Team Pacha. Bwana, katika moja ya kitu ambacho wamekitaja wamesema kwamba wao wamepata mafanikio na mafanikio yenyewe wamepata, na hapa kweli tupo na meneja. Meneja, habari yako?
Bwana mzuri sana kiongozi wangu.
Kwema kabisa.
Bwana iko poa.
Bwana, naona tupo na vijana hapa Team Pacha. Team Pacha kama Team Pacha ulikutana nao lini na kitu gani ambacho tuseme ulikutana nao lini, afu pia vitu gani ambavyo kilikuvutia mpaka ukaweza kuwachukua Team Pacha na kuweza kuweka karibu na kuweza kuongoza?
Bwana, Team Pacha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwanza mpaka hivi leo tuko pamoja na Team Pacha kabla ya yote. Maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Umeona? Pili, Team Pacha nikakutana nao kwenye show fulani hivi moja. Siwezi kuitaja kwamba ni sehemu gani, lakini nilikutana nao nikafurahi sana. Baada ya kuwaona nikatokea kuwakubali hapo hapo jamaa. Umeona? Baada ya kukutana nao hapo kuwakubali jamaa, mimi huwa nina wasanii. Hawa ni dancer. Mimi nina wasanii, nilikuwa na wasanii. Nao wasanii sio nilikuwa nao wasanii, nao wasanii. Umeona? Nikaona jamaa watanifaa sana katika shughuli zangu. Umeona? Kwa hiyo nikafanya mchakato, nikaongea nao jamaa, bwana vipi, nikafanya kazi na nyinyi. Ah bwana sisi tuko poa na nini na kila kitu. Basi itabidi tukafanya nyimbo moja Mseladela. Umeona, na jamaa. Na kweli hiyo nyimbo inatembea sana mpaka sasa hivi, inatembea sana, inatembea sana. Mseladela, akiwemo na mtu mmoja maarufu na alishafariki katikati hapa. Nani huyu? Eriki. Tulifanya naye. Umeona? Kwa hiyo jamaa itabidi baada ya kuona vile jamaa wanafanya vizuri nini, watu tofauti tofauti wanakubali sana, yani kutokea kukubali nini, itabidi nikafanya nyimbo na nyimbo nyingine nao. Umeona, na nyimbo nyingine nao. Umeona, na msanii wangu anaitwa King Star. Umeona? Akiwemo Momo Tin White. Umeona? Akiwemo Chapombe yule nani Masele. Umeona? Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube mtawaona sana yani hao jamaa, sio watu wageni. Umeona?
Bwana, huyo ndo meneja. Huyo ndo meneja amejaribu kuzungumzia jinsi gani alivyoweza kukutana na Team Pacha, amekutana kazini. Bwana, fanya kazi. Watu wanaangalia kazi. Ukifanya kazi watu unakutwa huko ukiwa kazini, au sio? Team Pacha walikuwa kazini, meneja akawaona, akawakubali, akaamua kufanya nao kazi. Na hadi leo hii bado yuko nao anawaongoza na mambo mengine yanakuwa fresh. Team Pacha kama Team Pacha, labda nirudi kwenye Team Pacha, kabla hamjakutana na meneja, unajua mwanzoni ukiwa unaanza katika harakati za maisha zile za kupambana pambana katika kucheza cheza dancers na vitu vingine, kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo. Changamoto gani kubwa ambayo mlikuwa mnakutana nayo kabla hamjakutana na meneja?
Bana, mimi naikumbuka ni kubwa sana pale ambapo tulikuwa tunavuka nchi tofauti tofauti. Wakati tulikuwa tumepata show Msumbiji, tulikuwa hatuna passport yoyote, kwamba hata kitambulisho cha kusema tunaweza tukaenda kwenye nchi ya mtu akatutambua kama sisi kina nani. Ni jambo kubwa sana, jambo la hatari kwenda kwenye nchi ya mtu huna kitu chochote, umeona? Lakini sisi kwa ajili ya kipaji chetu ilitubidi tucheze pale mpakani. Nakumbuka kitu kama hicho, ilibidi tucheze pale mpakani, tulicheza mpakani pale, tukapewa tiketi na tulikuwa na mashefe, wanaitwaga mashefe wale kule kwetu. Huo mpakani mkoa wa Ruvuma ni mpakani na Msumbiji na karibiana karibiana. Kwa hiyo tulikuwa tumepata show kule, tukawa tumeenda, tulikutana na changamoto nyingi sana kwa sababu tulikuta kuna ulinzi mkali sana. Kwa hiyo tukashindwa kwenda kule, tukabidi tukae pale kama masaa 5 hivi kwa ajili ya kusubiri huyu mtu ambaye ametuita kule. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, huwezi kufanikiwa.
Ila changamoto sana.
Kwa hiyo ninachokiamini hicho, ila changamoto ni nyingi sana.
Kweli kabisa. Labda unaweza kuongezea labda changamoto gani nyingine hapo nje na aliyotaja?
Changamoto nyingine kabla hatujapata management bwana ilikuwa ni ngumu sana. Changamoto zilikuwa ni nyingi. Mimi naweza nikazungumzia changamoto ya usafiri. Bwana, usafiri si ulitusumbuaga kinyama. Kuna show zile za usiku, night, unajua show nyingi za muziki zinafanyika usiku. Kwa hiyo kuna siku moja sitoisahau mzee, tulitembea kuanzia Kiwalani kule Bombom. Tumetembea kwa mguu pale, tumepita mpaka Temeke huku juu kabisa, Temeke mwisho kwa mguu mzee. Ilikuwa ni saa 8 usiku ile, ilikuwa inatisha. Lakini tulifika vizuri, tukafanya mambo yetu akawa fresh kabisa. Na ilikuwa ni kazi ya msanii mkubwa tu hapa, siwezi kumtaja. Ila ndio hivyo. Tulitembea kipande kirefu mzee.
Wanangu wanajua Manzese tushaikataga sana kwa mguu pale tumetembea.
Hatari sana. Hao ndio Team Pacha bwana. Wamejaribu kuelezea changamoto ambazo wamekutana nazo kabla ya kukutana na meneja Mo. Unajua kuna wakati mwingine watu wanapitia changamoto kubwa sana kutokana na kukosa elimu ya jambo au mambo ambayo tunayafanya au vitu ambavyo tunavifanya katika maisha yetu. Umeweza kufikia, umeweza kuona kitu gani ambacho pia kilikuwa kinaendelea na kitu gani ambacho tumeweza kukizungumza mahali hapa. Kama nilivyosema, langu jina naitwa Prince Edwin Milinga au ukipenda niite mwana wa mfalme ndani ya Mkomi TZ. Tulikuwa na Team Pacha. Eh bwana, mimi sina mengi sana. Nikuage tu ambao unatazama, endelea kutazama, endelea kuwatazama Team Pacha, wape support wakiwa na meneja wao, wape support. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, watazame na kuwa poa sana, kuwa fresh sana. Hiyo ndio support kubwa ambayo wanahitaji kutoka kwako wewe ambao unatazama wakati huu na muda huu. Basi nikuage, tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine. Usisahau.
I thank you, Lord, for the life wey I dey live, where you give me life and you give me the energy to live. All these melodies where I dey used to sing. I'm a bag of you blessing all of my family. And all my guys don't hammer, and nobody broke and nobody suffer. Even for country with.